Sasa juu ya swala la uwazi, pale kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba labda kura zitakwenda kuhesabiwa kwa kificho na utaratibu mwingine. Wanahabari, mkumbuke tu uchaguzi wetu wa mwaka 2019, mkutano mkuu. Na bahati nzuri mimi wakati huo nikiwa naibu katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa chama alinipa jukumu la kusimamia utaratibu pale wa uchaguzi kwa kushirikiana na wazee wa chama. Kura zetu zilihesabiwa pale pale ukumbini mbele ya wajumbe, watu wote wakishuhudia taratibu za uendeshaji wa kura. Uwazi huo ndio ambao tutautumia, na vyombo vya habari mlikuwepo wakati wa mchakato huo wa uchaguzi. Utaratibu huo vile vile ndio ambao tutautumia. Kwa hilo nimejibu katika eneo hilo. Lakini vile vile kuna swala la ni wakina nani ambao wanakuwepo kwenye ukumbi wa mkutano wakati wa utaratibu wa upigaji kura na uhesabuji wa kura. Kanuni zetu za chama zimeweka utaratibu. Nataka ili nisisemee bila kunukuu kanuni inayohusika. Nataka niwasomee kanuni ya chama, kanuni ya 7.23, 7.32 ya kanuni za chama inatamka yafuatayo, na hii nayo ni kwenye utaratibu wa upigaji kura. Katika vikao vya uchaguzi ni wajumbe halali wa kikatiba tu ndio wataruhusiwa kupiga kura. Sasa sentensi inaendelea. Wawakilishi wa wajumbe wa kikatiba kama watakuwepo, watatakiwa kutoka nje ya ukumbi wakati wa kupiga kura. Kanuni ziliwekwa hivi ili kusitokee mazingira ya uwepo wa watu ndani ya ukumbi wasiohusika na upigaji kura, alafu baadhi ya watu watuhumu kwamba kuna watu ambao walikuwa sio wapiga kura halali, walikuwepo ukumbini, ama walipiga kura au walishawishi wajumbe kinyume na utaratibu. Lakini kwa minajili ya kuhakikisha uwazi katika process ya uchaguzi, tutaweka mazingira katika ukumbi wa uchaguzi ambao yataruhusu vyombo vya habari moja yanakuwa sio wajumbe wa kikatiba kuwepo kushughulikia masuala ya kiuchaguzi. Sasa ni vyombo vingapi kwa utaratibu upi? Haya mambo tutaendelea kushauriana wakati tunapoendelea na mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wenyewe. Juu ya midahalo, sisi Chadema tunaamini katika wazi, haki, mijadala. Kwa in principle hatuoni shida na midahalo. Lakini kama kuna mtu anataka kufanya mdahalo ambao pengine anataka kuihusisha ofisi ya katibu mkuu, basi ofisi ya katibu mkuu itabidi iandikiwe ili kuona hiyo ratiba ya huyo mtu, je, inawezekana kwa mujibu wa ratiba zetu au la. Lakini hatuzuii watu binafsi na taasisi binafsi na vyombo binafsi kufanya mambo binafsi wanaoendelea nayo, kwa sababu tunaheshimu uhuru wa habari, tunaheshimu uhuru wa maoni. Kwa hiyo hilo ndio ambalo ninaweza kulisemea. Kama kuna jambo lolote iandikiwe ofisi ya katibu mkuu, na mnapofanya hayo maombi au mapendekezo mzingatie tu ratiba zetu za vikao zilivyo. Sasa kama nilivyosema, inakuwa vigumu una kamati kuu ya chama tarehe 10 kwa mfano, vikao vyetu vinakwenda mpaka usiku. Alafu siku hiyo kikao cha kamati kuu ukisema sasa unawahitaji viongozi wa chama waende kwenye mdahalo, hapo sasa kipaumbele hakitakuwa mdahalo, kipaumbele hapo kitakuwa kikao cha kamati kuu, ili hii process hii ya kiuchaguzi isikwame. Kwa hilo ndio ambalo naweza nikaisemea.